Baba Paroko parokia ya Bahi, Mheshimiwa watawa wa kike na wa kiume, wafrateli, makatekista, kamati tendaji zote za sehemu mbalimbali vigangoni huku na parokiani, wanakwaya, vyama vya kitume naona viko hapa. Tuna wageni ambao tumewaalika kutoka madhehebu mbalimbali, wana kipaimara ambao mmekuwa sababu ya sisi kuwepo hapa leo, na waamini wote mliofika, tumsifu Yesu Kristo. Kristo, jumuiya ndogo ndogo. Haya, hapo hapo ndo naanzia hapo hapo mlipokwamia, mimi ndipo naanzia, naingiza gea yangu hapo. Maisha yetu sisi kama Wakatoliki yanatambulikana kwa mwanzo wa maisha ya jumuiya ndogo ndogo. Ukijiita Mkatoliki alafu huendi jumuiya ndogo ndogo, wewe ni mfu, lakini unayetembea, yaani umekufa kiroho na kiimani, lakini ungali ukitembea. Sasa niwaalike wakina baba wengi sana waliokufa wafufuke, kwa sababu uwezekano upo. Kina baba uongo? Kina baba mpo?
Tupo.
Niwaombe kwa moyo wote, twendeni kwenye jumuiya ndogo ndogo. Kule ndiko tunakolijenga kanisa letu, kule ndiko tunakoonekana kweli sisi ni Wakatoliki. Na jumuiya ndogo ndogo faida yake sio kwamba mnanifaidisha mimi au Baba Kinyaia au viongozi wengine wa jimbo, ila ni kwa ajili yenu. Jumuiya ndogo ndogo kanisa limezianzisha kwanza kwa kutatua changamoto zinazopatikana za kiimani ndani ya wanajumuiya wenyewe kabla mjatoka kwenda kigangoni au kwenda parokiani. Sasa mnapokosekana kule, nguvu kubwa inapungua. Wakina mama peke yao wanashindwa. Ni kama vile ambavyo hata katika familia zetu tuna wakina baba, wakina mama na watoto, na ndio familia inaenda. Ukitafuta tafsiri iliyo rahisi sana, familia ni nini? Ni baba, mama na watoto au mtoto. Hiyo ndio familia. Sasa jumuiya ndogo ndogo ambayo ni familia ya kiimani kwetu sisi Wakatoliki, lazima iwe na baba, mama na watoto. Wanakosekana haya makundi mawili, baba na vijana, mara nyingi ambao ndio watoto wanakosekana kosekana. Kina mama wanajitahidi japo sio sana, na ninawaomba basi kwa kanda yenu huku, katika mambo ambayo mmeandika hapa, mojawapo mmeomba kuwa huduma ziko mbali sana, huduma zitakuwa karibu kwa ninyi wenyewe kuchangamka. Yaani msitegemee mtu wa Dodoma mjini aje awachangamshe huku ili awaleteni parokia. Changamkeni ninyi. Na kipimo cha kwanza, mahudhurio ya jumuiya ndogo ndogo. Najibu moja kwa moja hilo, naunganisha kuwa ili tuweze kufika hatua ya kuwatangazeni ninyi kama parokia teule, kwanza anzeni na jumuiya ndogo ndogo, kwa sababu tunajua wazi kuwa mkiimarisha jumuiya ndogo ndogo, wote mkienda, ikiwa na baba, mama na watoto wako pale ndani ya jumuiya, tuna imani kuwa hilo kanisa linakwenda. Hatuwezi kukubali kwa namna yoyote ile kufungua au kutangaza kuwa Busaka inakuwa jumuiya ndogo ndogo, parokia teule, wakati ambapo watu hawasali jumuiya. Na nimeshawaambia kuwa tafsiri rahisi ya jumuiya ni kwamba maisha yanaanzia pale, uhai uko pale. Sasa kanisa ambalo halina uhai unalitangazaje kuwa kanisa? Hebu ninyi niambieni, unaweza kulitangaza kuwa kanisa? Hapana. Kwa hiyo kipimo cha kwanza ninachowaomba sana makatekista na ninyi viongozi wote na ninyi waamini wote mliokuwa hapa, naomba twendeni kwenye jumuiya ndogo ndogo tukasali, tupange ya kwetu, tuamue ya kwetu. Nao yayo ya huko tunawaachia ninyi wenyewe kuyapanga, sio kwamba tunawalazimisha kuwa haya jumuiya ndogo ndogo ya Mtakatifu Cecilia lazima mfanye hivi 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 hivi. Hapana, mnayapanga ninyi kutokana na maisha yenu ya pale kwenye jumuiya. Kwa nini hatutaki kwenda?
Tulikuwa kwenye jubilei ya miaka 50 ya jumuiya ndogo ndogo, lakini angalia mambo yenyewe yalivyo. Kwa wangapi wanashiriki jumuiya? Hata salamu yenyewe ya jumuiya ambayo ilikuwa kauli mbiu ya jumuiya ya jubilei miaka 50, wengine hatuifahamu. Sasa hili ni kosa kubwa. Tunaufungaje huu mwaka wakati watu hatujaiva? Sasa mimi naomba kuwa kweli tumeufunga, lakini tuendelee na maisha ya jumuiya ndogo ndogo. Nawaomba sana. Sawa jamani? Ili mmenielewa? Haya. Na niwaombe sana akina baba katika hilo. La pili katika hilo, natambua umbali uliopo kutoka hapa mpaka parokiani. Na tunatambua kuwa idadi kubwa ya waamini iliyopo kanda ya huku. Ni dhahiri wazi kuwa huku kunatakiwa kuwe na parokia. Ndivyo au sivyo? Wangapi wanataka huku kuwe na parokia? Lakini mnajua shughuli ya kuwa parokia? Mnaelewa? Kuna mambo mengi. Kwanza, mwana uwezo wa kujenga kanisa kubwa la kudumu. Mwe nalo kanisa kubwa na la kudumu. La pili, mjenge nyumba ya padri ya kudumu. Ya tatu, muwe na uwezo ninyi sasa wa kumlisha, kuwalisha hao mapadri na watawa watakaokuja kwenye parokia yenu kwa kudumu. Sio tu mnawalisha siku ya ufunguzi wa parokia, alafu kuanzia jioni hata chakula hawana. Kwa kudumu inabidi mfanye hivyo. Sasa lingine ambalo ninawaomba sana, ili tuweze kuja hapa wakati wowote na kuitangaza hiyo kuwa parokia teule, na tuwe muweze kupata huduma za kiroho kila siku. Kwanza tuone kwa matendo yenu mnavyowajibika, na moja wapo tuone mnavyoshiriki katika fungu la kumi. Imetajwa idadi hapa ya Wakristo wa Katoliki wa kanda hii ya kaskazini ambao inakadiriwa kuwa ni 4996. Wamebakia Wakristo wanne tu kufika 5,000. Katika hawa tukitoa kwa mwezi, kila mmoja akitoa fungu la kumi shilingi 1,000, kila mmoja akitoa fungu la kumi shilingi 1,000, tutapata 4,996,000. Lakini hizi hazifiki hata kwa parokia. Uongo baba? Ni kusema kuwa ili fungu la kumi sisi ni kama tunacheza nalo. Kwa mimi niwaombe ninyi ambao sasa mmekuja na kilio cha kuomba parokia kwanza. Sasa mimi sisemi mlete hizi zote, nione mabadiliko yenu katika fungu la kumi, walau isipungue 2,500,000 kwa mwezi. Mmenielewa? Mkienda hivi kwa mwaka mzima, najua kuwa padri akija ataishi. Sasa kama hivi fungu la kumi hao wanatoa shilingi ngapi huku baba? Kwa wastani
1,000 sana sana kwa mwezi.
Ndio, lakini kwa kawaida umekuwa ukikusanya shilingi ngapi?
Taarifa kamili ni
Mhasibu upo?
Amebaki.
Kwa huku sianze kusanya katika jumuiya. Jumuiya zenu mnaua mnakusanya shilingi ngapi jamani, fungu la kumi kwa mwezi?
Mhashamu Baba Askofu Msaidizi, mwazini wa parokia leo hayupo, lakini kwa kumbukumbu ambazo nimewahi kuzichungulia kwake ni kati ya shilingi 80,000 mpaka 100,000 kwa mwezi.
Mnaona kutoka kwenye hiyo walau hata niliopunguza mimi, kwa sababu mkitoa 1,000 moja tu tutapata 4,996,000, lakini unapata 80,000. Hebu niambieni kila mmoja anatoa shilingi ngapi kwa hawa watu waliokuwepo hapa? Alafu muone jinsi ambavyo tunaweza tukaliibia kanisa. Na fungu la kumi tunaangalia mahitaji, zile shughuli zote unazozitenda, sio tu swala la pesa. Una mifugo, una mazao, una kazi unafanya, hata kama kazi umejiajiri mwenyewe huko huko unalima mwenyewe, lakini angalia shughuli hiyo, kama ungemweka mtu ungemlipa shilingi ngapi?
Moja ya kumi ndio Mungu anaitaka, moja ya kumi. Sasa wale wanaoweza kupiga hesabu za haraka waniambie hii hapa na hii 80,000 gawanya kwa 4,996 tunapata shilingi ngapi? Utaona kuwa ni kiwango cha chini mno. Inawezekana mtu anatoa labda shilingi au chini. Tuko mbali sana, kwa sababu shilingi kwanza haifiki, kwa sababu ingekuwa shilingi tungepata shilingi 4,996. Sasa tunapata shilingi ni pesa kidogo ambayo ipo. Kwa hiyo nawaomba kuwa sehemu moja hapo nyingine ya kuiangalia sana fungu la kumi. Sawa jamani? Jamani sawa? Kwa kweli tuiangalie sana hiyo, kwa sababu kwa sehemu kubwa sana tuna fungu la kumi ndio linaweza kutusaidia. Tungeitoa hii, tungetoa kwa uhakika hii shilingi 1,000 kwa kila mmoja kati ya 4,996, tusingewachangisha mchango mwingine wa pekee sana. Yaani hapa tungejenga kanisa na kule tungejenga nyumba ya padri na kanisa kwa kutumia hela hizo. Baada ya miaka miwili mitatu tungemaliza shughuli. Lakini kwa sababu hatutoi, kwa sababu kwa mwaka mmoja tungehitaji mtu kutoa 1,000 mara 12 ni ngapi? 12,000. Kwa kila mmoja angetoa shilingi 12,000. Sasa achana na hayo, toa basi hata shilingi 6,000. Yaani kwa mwezi badala ya kutoa shilingi 1,000 toa 500. Hiyo yenyewe tabu. Hivi hili kanisa tunalijenga au tunasubiri watu watujengee? Sasa hivi kwa kweli shughuli ya ujenzi wa kanisa ni ya kwetu. Hatuna sasa hivi wale wajomba wale walijenga, walipewa na wajomba zao kule. Mimi nakuja hapa nazitoa wapi mimi? Yesu unanifahamu mimi, mlinipokea pale darajani pale, wale wabai walinipokea pale mimi darajani pale. Mimi kwetu hapa hapa sina mjomba mimi. Wajomba zangu ndo ninyi hapo. Alafu ninyi sasa hamtoi. Sasa mimi niende wapi? Lakini nitashindwa kula, nitashindwa kusafiri, nitashindwa kufanya shughuli zozote zile. Na waomba sana tuliangalie kwa namna ya pekee sana juu ya fungu la kumi. Niombe records zitunzwe vizuri sana juu ya fungu la kumi. Ninyi ambao mmeanza kwa kweli, kwa sababu ninyi mtakuwa pamoja na Iyumbu sijui na wapi, kuna parokia teule kama 12 kutokana na kikao cha juzi nilichoambiwa, wanaotaka watangazwe kuwa parokia teule. Lakini tutaangalia kigezo hiki kuwa ninyi mna uwezo, kwa sababu hatuwezi kumleta padri hapa alafu baadaye tena tuanze kumchangia kutoka sehemu nyingine. Zile parokia ambazo tayari sasa hivi tunazichangia au tumezianzishia parokia pacha zinatosha. Sasa hivi tumekubaliana wazi kuwa hatutakuwa tayari tena kuanzisha parokia ambayo inakuwa tegemezi sehemu nyingine. Mkitaka parokia, simameni wenyewe, ombeni, onyesheni juhudi, tunawapeni parokia. Na vigezo hivi viwili nilivyowaambia vya msingi: kusali jumuiya, fungu la kumi, njooni Jumapili kwenye kusali. Sawa jamani, nawaomba sana hilo. Lakini la pili, nipende kuwashukuru sana kwa kufika siku hii ya leo na kusali pamoja hapa. Tambua tangu asubuhi mpaka sasa hivi ni muda wa kutosha. Nawashukuru sana kwa hilo na kwa maandalizi yenu mazuri na makubwa. Kumbe mmeanza kujiandaa muda mrefu na mmefanya, mmefanikiwa. Nawashukuru sana wana kigango hiki, lakini na wengine wote asanteni sana na tuwapongeze kwa kweli. Nishukuru pia kwa zawadi zenu wote ambazo mmezitoa kwa ajili yangu, na mimi nasema hizi ni zawadi ambazo zinaenda kwa ajili ya kanisa. Nawashukuru sana na Mungu awabariki katika hilo mlilolifanya. Niombe kutoa maelekezo machache kwanza juu ya walimu kama wapo hapa wa shule za misingi. Huku naona tuna shule ya msingi, tuna sekondari maeneo haya. Haya, hata kama kuna walimu wale wa sekondari wa Katoliki, naomba tuonane nao baada ya hii misa hii, tukae tuongee nao kidogo. Lakini pia niombe pia kuwa Wale wote wenye uwezo wa kufundisha dini mashuleni, sasa hivi tunatakiwa kurudi kwenda mashuleni kufundisha dini. Tumejisahau sana. Kwa hiyo VIWAWA nani, una uwezo wa kufundisha na nini, twende tukafundishe. Niombe wale wote ambao bado wanaishi ule tunaoita uchumba sugu uishe. Wewe kwa nini uwe sugu wewe? Kwa nini uwe sugu? Bariki ndoa. Sawa? Na wewe dada, usikubali kuchumbiwa na mtu kienyeji, tuchukue baadaye tutafanya. Au wazazi mnakubali tu kiurahisi. Watu wafunge ndoa sasa hivi. Ila wale ambao tayari wameshachukuana, hatuwatupi hao, ni ndugu zetu au binamu zetu na wajomba zetu hao. Ila tunawaomba sasa mbariki ndoa. Na kubariki ndoa, mnaweza mkabariki ndoa mkayafanya hivi, kwa mfano huku kote huku mkakutana kwa pamoja, mkapata mafundisho, mkarekebisha mambo yenu, mkafanya kwa pamoja, tunamaliza mambo hayo. Watu siku hizi mambo ya masherehe sherehe yamepitwa na wakati. Ndoa za matarumbeta tumeshuhudia hazidumu. Kwa hiyo tengenezeni maisha yenu, ishini kile ambacho kweli mnakusudia ndani ya moyo wenu, bila kutumia gharama kubwa. Hiyo gharama isaidie kwenda kununua kiti katika familia yako, ili mgeni akija usimkaribishe chini wala wakae kwenye kiti, badala ya kuwapa watu ubwabwa wanakula afu wanaondoka, hata kukushukuru tena hawakushukuru. Wanaomba sana mtu asije akaja na kisingizio eti kaa mpaka kwanza nipate hela ya kuandaa sherehe. Wewe pata hela ya kununua pete zako zinatosha, uje ufunge ndoa. Sawa jamani, mje bariki ndoa, tufute haya mambo ya uchumba sugu, sijui uchumba sugu, tuyafute kabisa. Sawa. Niombe pia, niomba juu ya habari ya semina mbalimbali. Semina ni muhimu, na hasa za ndoa ni muhimu sana. Ndoa zinavurugika, zinaingia changamoto zingine za kawaida tu, lakini kwa sababu watu hawana semina wanaziacha. Sasa mwenye kuomba semina ni ninyi wenyewe. Ombeni semina kwa baba paroko. Baba paroko atawatumia wataalamu waje waongee nanyi, ni za muhimu. Mimi nataka niwaambie kwa sisi mapadri tukishamaliza form 6 tunachukua miaka 9 ndio tuwe mapadri. Naona kama hao walioko hapa mbele hao. Hawa bado wana safari, hao wanakwenda. Lakini ukiwauliza wamemaliza lini form 6 utachoka. Bado tunaendelea kuwasuka. Lakini baada ya kuwa mapadri pia tunaendelea kwenda kwenye semina mbalimbali na mafungo ya kiroho ili tubaki hivi tulivyo. Sasa ninyi mnaridhika tu na mafundisho ya wiki moja. Katekista amekufundisha wiki moja pale juu ya kuitikia tena. Mwenzangu pokea pete hii, mwenzangu pokea pete hii. Tena wengine wanakosea hata useme pokea pete hii, wanasema mwenzangu pokea teke hili. Na linakuwa teke kweli. Tujitahidi kupata semina mbalimbali. Na jibu la mambo hayo tayari Baba Askofu Mkuu ametoa kitabu kinachohusu maisha ya ndoa, shilingi 5,000 kuchangia gharama za uchapishaji. Mngekipata hiko mkisome walau kwanza, kila mmoja angepata cha kwake, lakini ukishindwa chukua walau, chukueni katika ngazi ya familia kitabu kimoja ili msome walau mjipige brush nyie wenyewe. Sisi wenzetu tunajipiga brush, tunasoma vitabu, tunafanya nini, tunaenda semina, tunaenda mafungo, ndio hivyo. Hata kusoma kwetu tunasoma muda mrefu, lakini maisha ya upadri na maisha ya ndoa ni yale yale, tofauti ya mito tu. Sasa ninyi kwa nini hamsomi sana? Kwa nini hamkai mnaridhika hivyo? Ndio maana mnavunjika. Mwenzako akikunyanyulia kisigino tu, kwa heri. Sisi unaona Baba Mapito anakaa na mapalala pale kwa amani zao, sio kwamba hakuna magumu wanayoishi pale ndani, wanayo, lakini wanavumiliana kutokana na hicho walichokipata. Lakini sasa ninyi naomba sana juu ya habari ya hiyo semina. Kwanza kweli mmelitaja na mlifuatilie, bora msingelitaja, na mimi nitawafuatilia kama kweli mmepata semina. Mwakani tutakapokuja tena huku au hapa katikati hapa tunaweza tukaamua kukatiza, hata kama hakuna kipaimara, tunakuja. Watu wakijitokeza kwa ajili ya ndoa, tutakuja ili tuone uhai na mnaendeleaje na ile nyumba yenu kule. Kwa hiyo jitahidini sana hilo, semina hizo zifanyike. Niombe juu habari ya vyama vya kitume vimetajwa hapa. Sasa vyama vilivyo hai vimetajwa UWAKA, VIWAWA, Utoto Mtakatifu, WAWATA, lakini ni kweli au uhai ni nini? Inawezekana tunatofautiana juu ya uhai. Labda uwepo tu wa chama ndio uhai wenyewe. Jamani, waka kweli wako hai hapa? Waka mpo hai? Waka mpo hapa? Haya, wanaume wa Katoliki mpo ampo? Wanaume wa Katoliki mpo? Enyewe mpo hai kwenye chama chenu? Bila. VIWAWA mpo hai hapa? VIWAWA mpo hai? Mpaka mmekodi majeshi kule mjini nani huko nani waje hapa wawasaidie, kweli nyie mpo hai nyie? Nani maambia watu wametoka huko, kweli mpo hai? Ifike hatua kuwa VIWAWA hizi shughuli mnazifanya wenyewe, tena mnazichangamkia kweli wenyewe. Kwa hiyo nawaomba, nasisitiza juu ya habari ya vyama vya kitume kwa sababu na vyenyewe vinatusaidia kuliunda na kulijenga kanisa letu. Katika familia unakuta kuwa kuna baba, kuna mama, kila mmoja na nafasi yake. Mtoto wa kike, mtoto wa kiume ana nafasi yake, mkubwa, mdogo ana nafasi yake, na kila mmoja ana kitu cha kufanya katika familia, ambazo wamelelewa vizuri. Kwa hiyo hata katika kanisa ndio hivyo, kuna mtoto mkubwa, haya, kuna baba waka, mama WAWATA, mtoto mkubwa ndio kama wa kiume VIWAWA, kama wa kike VIWAWA mchanganyiko. Lakini siku hizi kuna VIWAWA, kuna UVIWAKA, kuna WAWATA chipukizi, wanapatikana wote katika familia hii. Ndio familia yetu kama kanisa.